Leo tutakwenda kukiangalia moja kwa moja kitabu cha WAEBRANIA, kitabu cha kiutetezi, kitabu cha ki-apologetics. Kitabu hiki kinafanya utetezi, yani apologetics. Apologetics neno linalotokana na neno apologize, ambalo kitabu hichi mle anatetea ukuu wa Yesu Kristo moja kwa moja. Kitabu hiki mwandishi hajulikani, anahisiwa kuwa ni Paulo, wengine wanasema Barnaba, wengine Apollo, lakini kwa ushahidi wa kitabu chenyewe mwandishi hajitaji, lakini kunazo sababu kuu tatu zinazofanya tuone kuwa ni Mtume Paulo. Sababu ya kwanza, kuwepo kwa saini yake ambayo inasema neema na iwe nanyi nyote, katika ile WAEBRANIA 13 mstari wa 25. Lakini hiyo neno limejitokeza katika vitabu vyake vyote. Ukienda Tito sura ya 3 mstari wa 15, Wakolosai 4 mstari wa 18, Timotheo wa pili mstari wa sura ya 4 mstari wa 40, mstari wa 22. Vyote hata ukienda pia kwa ushahidi hata wa Galatia utaona mwisho kabisa, utaona kwenye ile kurasa ya 6 na ule mstari wa 18 utaona kuna hiyo sentence katika vitabu vingi, vitabu vyote 13 alivyoandika Mtume Paulo. Hivyo tunasadiki kuwa kitabu hichi kimeandikwa na Paulo. Lakini writing style, kitabu hichi kinaonekana kabisa mwandishi akijua zaidi Agano la Kale, akiwavuta watu wa Agano la Kale kumwelekea Kristo Yesu, akirekodi mistari mingi kutoka katika Agano la Kale kuwavuta watu wamwelekee Yesu Kristo kama utimilifu wa imani yao, na kuwavuta watu wa Agano la Kale wamwelekee Kristo dhidi ya miamba ile au wale giant wa Agano la Kale kama malaika, Musa, Yoshua na makuhani. Anatumia maandiko zaidi ya 60 kutoka katika Agano la Kale ambayo ni mara nyingi amerekodi katika Zaburi na ametoa katika Torati mara 32 na sehemu tofauti tofauti na kwenye Samueli mara moja, kuonyesha kuwa kutokana na staili hii inaonekana mwandishi kujua Agano la Kale na historia, huyu atakuwa moja kwa moja ni Paulo. Kwa miaka ile alionekana kuwa ni msomi aliyejua sana habari za Agano la Kale na historia ya Waisraeli. Haya, na lakini sababu ya tatu tunasema mwandishi ni Paulo, kuwepo kutajwa kwa Timotheo katika ile WAEBRANIA 13 sura ya 13 mstari wa 23. Tunajua nani alikuwa na urafiki mkubwa. Paulo alikuwa na urafiki mkubwa na Timotheo kiasi cha kuitana baba na mwana katika imani. Hivyo sababu hizo kwa kifupi zinafanya tuamini kuwa kitabu hichi kimeandikwa na Paulo. Mwaka wa kuandikwa kitabu hichi kinasadikika kuandikwa mwaka wa 64 hadi 60, kuanzia 67 sorry hadi 68 hadi 69, hapo katikati ya hii miaka mitatu. Wakati huo kulikuwa na ukandamizo mkubwa wa dola la Rumi, uchumi ulikuwa mbovu na manyanyaso ya Wakristo wengi, na kuvunjwa kwa hekalu mwaka wa 70 kulionyesha kuwa moja kwa moja watu hao walikuwa wamekata tamaa na kurudi nyuma kuzirudia dini zao za Mafarisayo, Masadukayo na Ibranisti. Hivyo mwandishi anatumia nafasi hii kuwarudisha watu kumwelekea Kristo, akitetea kama nilivyosema katika utangulizi, ni kitabu cha kiapologetics. Mwandishi hapotezi muda, kitabu hiki hakijaanza na salamu, anaanza na utetezi wa ukuu wa Yesu. Utetezi namba 1 wa WAEBRANIA, anatetea ukuu wa Yesu akidai kuwa Yesu Kristo ni mkuu kuliko manabii, yani Jesus Christ is greater than prophets. Kitabu hichi kama nilivyosema ni cha kiutetezi. Mwandishi anaanza na ule sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu akionyesha kuwa Mungu alisema na manabii, lakini alisema kwa kutumia manabii, lakini kwa safari hii amesema na chapa ya mng'ao wake mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Lakini kama kilivyoandikwa kitabu hiki, wataalamu wengi wanakiita upande huu huwa wakiuita kwamba the five greatest. Ya kwanza ndo hii nimekutajia, Jesus is greater than prophets. Kuna sababu nyingi zinazoweza kusema kuwa Yesu ni mkuu kuliko manabii. Ya kwanza, kuzaliwa kwake. Hakuna nabii aliyezaliwa na Bikira Maria, aliyezaliwa na bikira isipokuwa ni Yesu Kristo. Lakini uwezo wa nguvu zake, hatuna nabii ambaye kwa jina lake linatoa mapepo, watu wanapona na vitu vinakuwa, isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa ushahidi wa Matendo sura ya 3 na mstari wa 6. Lakini uwezo wake wa kufufuka, hakuna nabii aliyewahi kufufuka isipokuwa Yesu Kristo. Yeye ni zaidi ya nabii, kwa sababu Waebrania ameshasema yeye ni chapa na mng'ao wa Mungu Baba mwenyewe. Na kuna sababu nyingi, hata mafundisho yake, hakuna nabii aliyesema tumwamini yeye isipokuwa Yesu Kristo ndiye aliyefundisha watu wamwamini yeye. Na pia Yesu Kristo alisema watu wamwamini yeye, lakini zaidi pia mafundisho yake alikazia akisema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Hiyo hawezi kusema nabii yoyote, hata walioko sasa hivi hawezi kusema hivyo. Lakini tunakwenda namba 2, the greatest ya pili ama ukuu wa pili wa Yesu. Yasema Yesu ni mkuu kuliko malaika. Hiyo utaiona kuanzia pale sura hiyo ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 14. Kuna tofauti kubwa kati ya Yesu na malaika. Yesu ni muumbaji, wakati huo malaika ni viumbe. Yesu ni mfalme mwenye nguvu, malaika ni wajumbe wenye nguvu. Lakini pia Yesu ni mwana, hawa malaika ni watumishi. Ziko sababu nyingi. Haya, lakini tunakwenda zaidi. Sababu ya tatu, Jesus Christ is greater than Moses, yani Yesu Kristo ni mkuu kuliko Musa. Ni kweli, utaisoma hiyo katika Waebrania sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Unaona, anasema kwamba Musa alileta torati ambayo ni sheria ambazo zilitupelekea, kwa sheria ndiyo kosa linaonekana na linatupelekea adhabu na laana, lakini Yesu Kristo ameleta neema na kweli na msamaha na wokovu katika yeye. Lakini Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Yesu Kristo ni mwana wa pekee wa Mungu. Kwa hiyo watu tunawaita wamwamini Yesu zaidi aliye mwana kuliko mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa ni bora zaidi kuliko Musa, kwa sababu Musa ni mtumishi wa Mungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Musa alileta sheria ambazo katika hizo laana na makosa inasadikika, yanapatikanika, lakini Yesu Kristo ameleta neema na kweli na ukombozi. Lakini kuna kuu nyingine ya Joshua. Namba 4, Jesus is greater than Joshua. Yesu ni mkuu kuliko Joshua. Hiyo utaiona katika Waebrania 4 na ule mstari wa kwanza hadi wa 13. Watu wa Agano la Kale wa Israeli walimwamini Joshua kama jemedari mkuu aliyowapigania vita na kuwalisisha nchi ya Kanani ambayo ni Palestina ya leo iliyojaa migogoro, magomvi na ni ya muda. Lakini tunaye Yesu jemedari mkuu wa kivita vya rohoni, vita vilivyo vigumu. Joshua aliwapigania vita vya kimwili vyepesi, lakini Yesu Kristo anatupigania vita vya kiroho vigumu. Ni jemedari anayetupambania siku zote. Yeshua aliwalisisha ardhi ya hapa duniani ambayo haidumu muda, inadumu muda mfupi, lakini Yesu atatulisisha mbingu inayodumu milele yote. Yeshua aliwalisisha ardhi yenye migogoro, lakini Yesu Kristo atatulisisha mbingu isiyo na migogoro. Yeshua alitulisisha ardhi ya muda mfupi sana hapa duniani. Yesu Kristo atatulisisha milele yote mbinguni. Kwa hiyo tunawaita hata leo wasikilizaji wamwelekee Kristo Yesu kuliko jemedali yoyote wa kivita. Yesu Kristo ni bora zaidi kuliko majemedali wengine. Yesu ndiye jemedali wetu. Lakini pia tunayo five greatest ya mwisho ya namba 5 ya kwamba Yesu Kristo ni greater than priest, high priest. Hawa priest ni makuhani. Yesu ni mkuu na ni bora kuliko makuhani wote wa Agano la Kale, na ni bora kuliko hata makuhani wanaojiita leo, na ni bora Yesu kuliko hata wachungaji, kuliko mitume na manabii na walimu. Yesu ni bora zaidi kwa sababu makuhani wa Agano la Kale walikuwa wakitoa damu na sadaka ya wanyama, lakini Yesu Kristo alitoa sadaka ya mwili wake. Kwa hiyo tunawaita watu kumwelekea zaidi Kristo aliyejitoa nafsi yake kuliko wanaotoa vitu. Yesu alitoa nafsi yake kwa ajili yetu, hakuna awezaye kufanya hivyo. Lakini pia makuhani walikuwa wanazuiliwa na mauti.
Yesu Kristo alishinda mauti. Kwa hiyo tunawaita watu wamwamini aliyeshinda mauti kuliko mtu anayezuiliwa na mauti. Yesu Kristo aliingia patakatifu pa watakatifu pa mbinguni, lakini makuhani wa leo na wa zamani wanaingia siku zote pa watakatifu katika makanisa ambao tunayajenga kwa mikono yetu, lakini Yesu Kristo aliingia pa mbinguni. Haya, makuhani wa leo na wajana na waliopita wote wao wanatuombea kwa muda tu. Wale walikuwa wanafanya upatanisho kwa mara moja kwa mwaka, hata hawa wanafanya upatanisho ni sawa, lakini tunaye Yesu Kristo aliye kipatanisho wetu milele, ambaye amedumu kutuombea milele yote, hata sasa anafanya hivyo mbele za Baba. Kwa hiyo tunawaita watu, na kitabu kina bezi kuwaita watu wamwelekee Kristo na sio makuhani ama watumishi wa madhabahuni, bali tumwelekee Kristo Yesu aliyejitoa kwa ajili yetu. Na upande huu wa mwisho kuanzia sura ya 6 wenyewe una kitu muhimu sana kinaitwa the very unique importance of Jesus service, umuhimu na upekee wa Yesu Kristo. Kwa nini awe Yesu? Kwa nini asiwekwe mtu mwingine? Ya kwanza kabisa, blood sacrifice, damu ya Yesu ni ya kwake peke yake. Hatuna damu nyingine isiyo na hatia. Hata wewe ukifa kwa ajili ya mwanao au mwanao kwa ajili yako, mchungaji wako kwa ajili sijui ya kanisa, haiwezekani. Atakuwa amekufa kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu damu yake ina hatia. Ni damu ya Yesu pekee inayotosha kuondoa dhambi. Ni damu ya Yesu pekee inayotosha kulipa fidia. Ni damu ya Yesu pekee iwezayo kunyamazisha sadaka zote. Ni damu ya Yesu pekee ndiyo inayopata kibali mbele za Mungu kwa ajili ya wanadamu. Lakini na mwisho kabisa tunamalizia kwa kusema kuwa sehemu hii ya mwisho ni ukiacha damu ya Yesu ile kufanyika mjumbe na mdhamini wa agano jipya, agano hili lililoingiwa pale Goligota msalabani kwa njia ya Kristo Yesu. Yesu mwenyewe ndiye dhabihu ya agano hilo. Yesu mwenyewe ndiye mdhamini wa agano hilo na ndiye mjumbe wa agano hilo. Hatuwezi kuwa na mjumbe mwingine. Hakuna aliyefia wanadamu, hakuna anayeweza kuwa amejitoa kwa ajili ya wanadamu. Kwa kule kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo amefanyika kuwa mjumbe na mdhamini wa agano jipya, agano lenye rehema, kwamba wote wanaoingia kwa kumwamini Yesu Kristo wanafutiwa dhambi zao, wanaingizwa katika agano jipya na Mungu, wanahesabiwa haki bure, wanafanyika kuwa wana wa Mungu, wanapewa haki mbele za Mungu, wanakuwa watoto wa Mungu, kama vile Warumi isemavyo, Warumi 8 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4, hakuna tena adhabu juu ya wale waaminio, maana sheria ya uzima iliyo katika Kristo Yesu imetuweka mbali na ile sheria ya mauti. Hivyo tunamaliza ndugu zanguni kwa kuambia wakakisome kitabu cha Waebrania, ni kitabu cha kiutetezi ili waweze kumtetea Kristo Yesu aliye mmoja na wa pekee, ambaye katika yeye wanadamu wote wanapatiwa uzima. Wito wangu, unataka uzima wa milele? Unataka kusamehewa na Mungu? Unataka kukubaliwa na Mungu? Nafasi bado ipo. Ndapo utasikia sauti hii, ni vema ukafanya maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama Mungu aliyevaa umwanadamu ili afanane na wanadamu, afe msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo inakupasa umwamini yeye. Haihitajiki sadaka, haihitajiki chochote, ni maamuzi yako ya kuamini kazi ya msalaba, nawe utahesabiwa haki mbele za Mungu, nawe utakubalika mbele za Mungu. Na kitabu cha Waebrania ni vizuri tukakisoma, hata wewe uliyeamini kakisome tena kurasa kwa kurasa, alafu uwafundishe na wenzako kumtetea Kristo. Bwana akubariki na kukuangazia nuru ya uso wake. Mungu akuinue na kukufadhili. Bwana akupe rehema na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru yake na kukupa wepesi wa mambo yote, na kubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.